Part 2 kwa ajili ya kuelezana mambo mengi na siri nyingi. Kwa hivyo kama tulivyosema, masaa lazima yazingatiwe na nyakati lazima zingatiwe na bukuli lazima izingatiwe kipindi hiki. Dua hii waweza ukampiga mwizi wa namna yote kwa ajili ya kuisoma dua hii. Sasa utafanyaje? Utasoma mlango wa Mtume na masahaba zake kwanza pale, Allahumma inna as'aluka bi sayyidina Muhammad rasulillahi muhajir sallallahu alaihi wasallam, utasoma mara 7. Kisha utakuja kusoma herufi jim, ule mlango wa herufi jim utasoma mara 7, mara 3. Kisha utakuja kusoma mlango wa herufi lam mara 1. Kisha utakuja kusoma mlango wa herufi qaf mara 6. Kisha utakuja kusoma mlango wa herufi mim mara 7. Kisha kuna dua ambayo inaitwa Sadatul Kiram. Hii Sadatul Kiram pia utaisoma mara 89. Huyu mwizi ambaye amekuibia basi atarudisha kwa haraka kile ambacho alichoweza kufanya. Mwingine ndo hapa sasa tumesema ihlak. Kwa mambo ya ihlak tunasema utasoma mlango wa Mtume na masahaba zake mara 7, kisha herufi J, kisha herufi G mara 7, kisha herufi V mara 7, kisha utakuwa kusoma herufi K mara 7, kisha dua ya Sadatul Kiram utaisoma mara 24. Mwingine na kinachotakiwa kizingatiwe ni kwamba usifanye dua hizi kwa kujaribu, usifanye kwa kujaribu kwa namna hii. Ihlak ambayo nimekupatia ina uwezo wa kuangamiza familia nzima, yaani tuseme ukoo mzima kusambaratisha. Kwa hivyo ni ibada sana ukafanya kwa wale ambao wenyewe sio wazoefu, na ukifanya kwa kujaribu itakurudia mwenyewe. Bila shaka lazima kwanza tutambulishe kitabu chake kinapatikana. Kitabu tunacho, na ukitaka kwa njia ya PDF utatumiwa, na ukitaka kwa njia ya kawaida utakipata biidhnillah taala. Kwa hiyo ndugu yangu Waislamu, usiwe na haraka ya kama usikurupuke katika kufanya mambo ya ujinga. Hizi ni ilmu tofauti, ni ilmu nyingi, ni ilmu za siri ambazo watu hawajui, ila tunazifichua biidhnillah tabaraka. Wewe pia ukipata, hebu ziandike sehemu, siku moja zitakusaidia. Usikuje katika inbox hali ya kuwa mwenyewe ni chini ya umri wa miaka 14 au kushuka, biidhnillah tabaraka taala, kwa sababu sitakuwa nakusaidia. Hizi ni dua zetu ambazo watu wenyewe kwa faida zao, kwa umri wao, zinaendana na umri wake na umri wa mtu, zinaendana na vile ambavyo unavyotaka katika haja yako. Hii unaweza ukaisoma hata AHLUL BADRI mara moja, mlango milango yote kwa mara moja, kwa mambo ya kuvuta kheri biidhnillah tabaraka taala. Mwenyezi Mungu.